Wanadamu wanaweza wasikupende kwa aidha kwa mazingira ulionayo, aidha kwa hali ulionayo, ama kwa muonekano unavyoonekana, wakakuchukia pasipo sababu, lakini Mungu anakupenda hivyo ulivyo. No matter wanaongea nini kuhusu wewe, no matter wanakuchukuliaje wewe, lakini Mungu anavyokuona ni tofauti na wao wanavyokuona. Bwana apewe sifa. Mungu haangalii maisha ya mtu wala dhambi ya mtu. Yesu watu wote aliowaponya si kwamba walikuwa wameokoka au wanampenda. Alimwendea mwanamke kahaba aliyekuwa anatoka damu miaka 12. Alivyomwamini tu hakusema ukahaba, alisema umesamehewa dhambi, akaponyeka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule aliyekuwa amepooza hakuna mali alikuwa wanasema anasali, ila alikuwa amepooza. Alipomwamini Yesu akasema nakuamini Kristo, uponyaji ukaingia kwake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu walimpelekea mwanamke kahaba, alikuwa kwenye dangulo la makahaba. Mnafahamu dangulo la makahaba eh?
Yes.
Naye alishawahi kwenda huko? Okay, Bwana apewe sifa. Walikuta mwanamke mmoja kwenye dangulo la nini? La makahaba. Wakamchukua wale watakatifu waliosema na haki. Amen. Wakampelekea Yesu, akasema Yesu, tumekuta huyu mwanamke anafanya ukahaba kwenye dangulo la makahaba. Kwa hiyo kwa sheria lazima tumpige mawe afe. Amen. Yesu akawajibu, asiyekuwa na dhambi au wa kwanza kumpiga nini? Mawe. Akamwambia mwanamke, nenda, hauna dhambi, umesamehewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule mwanamke alikuwa anapita kwenye eneo la dangulo. Bwana asifiwe.
Amen.
Alionekana kwenye eneo la makahaba, lakini yeye hakuwa kahaba.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuwa kwenye eneo la makahaba lakini sio kahaba.
Amen.
Unaweza kuwa kwenye eneo la maskini wewe sio maskini.
Amen.
Unaweza kuwa kwenye eneo la magonjwa wewe sio mgonjwa.
Amen.
Unaweza kuwa kwenye eneo la mateso wewe sio mtesaji.
Amen.
Unaweza kuwa eneo la maskini wewe sio maskini.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, hapa napita tu.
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 Ninapanga nyumba sio kama mimi nina mpangaji, napita. You gonna have your own house.
Amen.
Utakuwa na nyumba yako mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo napita tu. Mwambie unapita tu.
Napita tu.
Hata kama ulikuwa kwenye baa jana, amen, kwenye baa unapita tu, wokovu unakuja kwako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo mume wako mwanao anayeelewa akaharibikiwa anapita tu, there is a time will be born again.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inawezekana unamwona kwenye baa ni mlevi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ule ulevi alionao, kama Paulo alikuwa muuaji, kisura alionekana ni Paulo muuaji, kiroho alikuwa ni mtume.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Yusufu alifungwa gerezani, kimwili alionekana mfungwa, kiroho alionekana waziri mkuu.
Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, usinidharau wala usimdharau mtu.
Usinidharau wala usimdharau.
Usimdharau mtu.
Usimdharau mtu.
Daudi kimwili alionekana kama mfunga kondoo na mbuzi, lakini kiroho alikuwa mfalme.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Inawezekana kimwili watu wanakuona unavyoonekana, lakini kiroho you are a superwoman, a superman.
Amen.
Mtu asikuchukulie jinsi anavyokuchukulia. Kesho yako ni njema sana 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 sana.
Amen.